Karibu mtazamaji wa Buga Online TV, mimi ni Frank Bonini, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Leo hii tuko na mgeni Aisha Rajab kutoka chuo cha DSJ, atajitambulisha hapa pamoja na wadhifa wake. Mada mezani leo hii inasema mabadiliko ya tabia kwa wanachuo. Nini chanzo cha mabadiliko ya tabia kwa wanachuo? Aisha Rajab, karibu sana.
Asante sana.
Naam, wewe bila shaka ni miongoni mwa wanachuo. Kwanza kwa mtazamaji pengine ujitambulishe kufahamu Aisha Rajab ni nani?
Kwa majina naitwa Aisha Rajabu, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism. Nipo mwaka wa pili, diploma 1B.
Ndio, Aisha Rajab mwaka wa pili diploma 1B. Mwanafunzi wa diploma tunaamini ni mwanafunzi ambaye tayari ameshapata uzoefu na chuo. Sasa hebu tuambie kwanza, kuna changamoto zipi ambazo zinachangia kubadilika kwa tabia kwa kundi la wanachuo wanapokuwa vyuoni, tofauti na pale ambapo mtoto anatoka nyumbani na kwenda kujiunga na chuo? Changamoto ni zipi ambazo zinachangia kijana abadilike tabia anapofika chuoni?
Mimi kwa upande wangu naona mara nyingi kijana anapobadilika tabia yake pale anapotoka nyumbani na tabia ambazo kipindi yupo chuo zinabadilika, huenda muda mwingine ni makundi ya watu ambao wamekutana nao pale chuo, au muda mwingine ni ile labda anataka aende na fashion, anataka aende na utandawazi, anataka aende na wakati.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inaweza kasababisha pia mtu akabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe vipi umebadilika na kitu gani.
Kumekuwa na baadhi ya kundi la watu ambao linalalamikia kwamba vijana wanapofika vyuoni wanakutana na makundi ambayo pengine yanachangia wao kubadilika tabia. Kama ni binti, basi atakutana na kundi la mabinti ambayo linaweza kumchangia kubadilika tabia, kama ni kijana wa kiume pia ni hivyo hivyo. Kwa upande wako wewe unafikiri imekaaje? Na hususan kama binti wa kike, kuna kitu, kuna experience ama uzoefu fulani unaopata katika hili. Je, ni kweli makundi yanachangia ama ni mtu mwenyewe kimiamko yake?
Kama nilivyosema hapo awali, mtu mwenyewe anaweza akaweza kubadilisha tabia yake au mtu mwenyewe anaweza asibadilishe tabia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kijana kama kijana, kama wa kike au wa kiume, anaweza akabadilishwa tabia kama ulivyosema hapo awali na makundi au yeye mwenyewe. Kama chuoni kwetu kuna baadhi ya watu ndio wanaweza kubadilika tabia wanapofika chuo, makundi labda mwenzangu labda amebandika kucha, ameweka kope, labda na mimi nimetoka zangu huko Usukumani ndani ndani, sielewi hivyo vitu. Kwa hiyo ninapofika pale chuo lazima niseme, kumbe hivi ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo naanza kuiga mdogo mdogo, naanza kuiga. Nilipofika certificate na diploma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kubadilika kwa tabia kwa watu inaweza kuchangia wewe mwenyewe au makundi. Vyote vipo. Ila inabase sana kwenye mtu kama usipoweza kujimaintain mwenyewe. Maana makundi ndio tunaona yapo na watu ambao marafiki labda wa karibu, wa jamaa zako wa chuo nini, wanaweza kukubadilisha tabia. Ila wewe mwenyewe unaweza ukasema hapa nimekuja kufuata kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu kinaweza kukufanya kweli usiweze kubadilisha tabia yako.
Sawa sawa.
Mimi ninavyodhani kila mwanafunzi au kijana ambaye anatarajia kwenda chuo, anapotoka nyumbani kwao lazima kuna kitu ataambiwa na wazazi wake.
Ndio.
Lazima ataambiwa mwanangu kule enda kusoma. Najua kuna marafiki ambao utakutana nao sio wazuri, makundi mabaya utakutana nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima mwenyewe ukae ujiulize naenda kufanya nini. Na kwa upande wa kuwashauri labda wakuu wa vyuo na wazazi kwa ujumla. Najua kama sisi chuoni kwetu lazima tunaambiwa jinsi ya mavazi, staili ya kuvaa mavazi, mavazi gani ambayo hayatakiwi, mavazi gani ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe mtu lazima ukae useme, mavazi hayatakiwi, sio kuyaendeleza.
Hayo yalikuwa ni mawazo ya Aisha Rajab, mwanafunzi wa diploma 1A kutoka chuo cha DSJ. Karibu sana Aisha Rajab.
Asante sana.
Bila shaka muda mwingine ukipata nafasi utafurahi zaidi kufika hapa katika studio zetu za Buga Online TV.
Sawa.
Naam, hii ni Buga Online TV, usisahau kusubscribe. Nyuma ya kamera ni G Mziwanda. Asanteni.